Pana watu hudanganyika na wakasema, wakatoa kisingizio ya kuwa madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaandika kila mtu atakwenda peponi na kila mmoja atakwenda motoni, atakayekwenda motoni ashaandikiwa na atakayekwenda peponi ashaandikiwa. Ya nini bwana kujisumbua? Si tauba, swala, si tasali kama kawaida, na mengine ambayo ni starehe mtayafanya kama kawaida. Ikiwa mmeandikiwa ni wa motoni ni wa motoni, ikiwa mmeandikiwa peponi ni wa motoni, ni wa peponi. Hiki ni kisingizio kingine kibaya sana. Mtu huyu hujibiwa ya kuwa basi hilo peke yake, na kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia riziki yake. Fa alama al-amal, ya nini wewe kwenda kujisumbua uanze kwenda kupeleka application hapa, mara watakura si kampuni hii vipi mambo yake, je kuna opportunity gani ya kazi, kuna nafasi gani ya kupata kazi mimi, je ni certificate gani ambazo kwamba, mbona sio ujisumbue, watafuta kitu gani? Si Mungu yuko? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotambaa katika ardhi hii isipokuwa riziki yake ameandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kaa tandika ulale, riziki yako itakujia. Atamwambia baba, waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu tumekiwekea sababu. Ala, ikiwa huku kila kitu kimewekewa sababu, basi na huku pia peponi imewekewa sababu zake, na motoni pia kumewekewa sababu zake. Fanya bidii wewe upite njia za watu wa peponi. Lakini nishaandikiwa. Ndio ushaandikiwa, na huku pia katika riziki ushaandikiwa. Fanya bidii utakavyofanya, peleka makaratasi yote, tumia sababu zote, madamu imeandikwa ile riziki si yako, si yako. Hakadha ndivyo namna inavyokwenda.